Simba mimi siwezi kumuongelea sana kutokana nini, Simba ye kadipo, lakini hao walopiga
Kina nani hao?
Bodi ya ligi tu, kwa sababu Simba alisema sehemu, lakini yeye alikuwa ana uwezo kukataa moja kwa moja. Hawa bodi ya ligi ndio jukumu lote ni bodi ya ligi, sio Simba. Simba kama ushabiki tu eh. Simba siwezi kumuongelea sana kama kaingia kuingia, bodi ina kanuni na sheria, wao ndio wenye jukumu, wao ndio waharibu na wao ndio wenye majukumu na wao ndio msalaba wote wa ubebe wao na TFF. Lakini Simba siwezi kumuingiza katika jukumu hilo, kwa sababu mpira unasimamiwa na sheria na kanuni na wao wanazijua. Timu kama ikuingia sheria kanuni zake atanyang'anywa pointi 3 au 15, na mtu kama atamkataza mwenzake asifanye mazoezi, basi hiyo atafaini ipo. Na wenyewe wamesema kanuni milioni 2, si milioni 3, si milioni 5, lakini yule inabidi aingie. Kesho yake ndio wewe utapigwa faini, bwana ulimzuia mwenzako eh, lakini yule hana haki ya kutocheza, hana haki kabisa. Sasa yeye alifanya kama kudipu tu, lakini hawa vibaraka wa bodi ya ligi ndio walichosababisha mpira mpaka leo, na sisi hatutoingia. Ndio maana sisi tumeona sisi hatutoweza kuendelea tena kucheza kwa mchezo ule. Sio kama tumekataa ligi kuendelea, mchezo ule tu mmoja ushapita, lakini kuna madai ya msingi kutokana tumeona kwamba walioharibu ni bodi ya ligi na TFF. Ndio maana tuambiwa wale katika kuendeleza mpira wajiuzuru. Bodi ya ligi tukijiuzuru sisi tumeridhika, hata kesho tunacheza hata saa 9 usiku. Wakisema tumejiuzuru, hata saa 9 waseme sio tarehe 15, waseme kesho, kesho kutwa. Ndio maoni yetu, kwa sababu sisi tulikuwa na maoni kwamba wapewe washuke nini pointi 3 wajiuzuru, unasikia bwana, na kuna kalama zetu tuliotoa, lakini tukikosa yote katika matatu tunavyoomba tupate japo moja eh, unasikia bwana, tupate japo moja, lakini kikubwa bodi ya ligi jiuzuru. Hicho ndio wanachama nacho, sio akijiuzuru leo sio tarehe 15 anaona mbali, kama na uwezo labda hata kesho apange, Hata kesho kwa Simba ile
Ah, nyinyi mko tayari?